Sisi kama watu wa Kwale tuko mashakani, na tuko mashakani hivi kutoka ugatuzi uanze, Kwale imeletewa shilingi zisizopungua bilioni 100, na zile bilioni 100 lengo lake lilikuwa ni kumaliza umaskini, kumaliza magonjwa, kumaliza shida za maji, kumaliza afya, matatizo ya afya. Lakini baada ya miaka 15 ya Mheshimiwa Mvurya na Mheshimiwa Achani, hayo matatizo kama inaona ndio ambayo yamezidi. Na hivi juzi kuna tukio ambalo lilitokea ambalo lazima tulizungumzie na lazima tulikemee kama watu wa pwani, wa Kwale. Toka Bezi yaanze kuchimba yale madini, watu wa Kwale hawajapata hata ndururu. Wakati Bezi wanafunganya kwenda zao, walituita sisi wakatuambia kuna pesa zenu bilioni 1.9. Bilioni 1.1 itaenda kaunti, milioni 900 zitakuja kwa wananchi, lakini zimefungiwa fungiwa kule, na kila tukimwambia Waziri Mvurya hatuoni mwelekeo. Baada ya muda Waziri Mvurya akaondolewa, akaingia Waziri Joho. Tunamshukuru kwamba Waziri Joho amesukuma mpaka zile pesa zimetoka. Mvurya alikuwa pale zikamshinda, Joho amekuwa pale na amezitoa na zimekuja. Lakini sasa vituko vinaanza hapa, kwa sababu pale nyuma niliandika mimi kwenye mtandao kwamba hizo pesa hata zikija, hawa jamaa hawana mipango ya kueleweka. Sasa pesa zimekuja, sasa ile mipango ambayo haieleweki ndio inajitokeza sasa. Milioni 700 zimewekewa barabara, lakini sio kwa ati barabara inajengwa mpaka iishe. Ha. Wanakuja Mwabungo wanatumia milioni 100 na 140 wanajenga kilomita 2. Wanaenda Tiwi Magozoni wanatumia milioni 70 wanajenga mita 1, kilomita 1. Wanaenda Kibandaongo huko sehemu za Kinango, barabara ni kilomita 20 wanajenga kilomita 2. Huu ni uharibifu mkubwa wa pesa.